Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndio tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na madada CarryMastory pamoja na Anjella akiwa na Kili Paul pamoja na Neema Paul. CarryMastory pia ameamua kuongelea dada yetu kuweza kufika huku, na wanauliza kuna nini jamani, mbona Anjella anaonekana tena ghafla tu yupo na kina Kili Paul, au Kili Paul anataka kuwa meneja wake, au naye pia anataka aanze kuimba nyimbo za Kihindi kama anavyokuwa anaimba Kili Paul pamoja na dada yake Neema Paul. Kwa nini imekuwa ghafla sana dada yetu anaonekana huku baada ya kuwa amejitoa rasmi Konde Gang na kuwa msanii huru kama solo artist wa kujitegemea, na sasa hivi tunaweza kumwona yupo na kina Kili Paul. Shida ni nini? Kuna project gani ambayo inaendelea kati ya hawa watu? Nini ambacho kinaendelea? Lakini sometime wanakwambia fursa usisubiri kufate kule uliko. Fursa sometime inabidi wewe ndio upambane kuitafuta huko iliko. Kwa hiyo huenda dada yetu Anjella ameona kwamba kule kwa washikaji naweza nikaenda nikajichanga changa nikapata chochote, kwa sababu kama mshikaji alikuwa hana management, ameanza hivyo mwenyewe mambo ya TikTok na akapata akawa na fan base kubwa kidunia. Sasa watu wa India wakampokea Kili Paul na sasa hivi anafanya vizuri na pesa anapata. Kwa hiyo Anjella pia labda ameenda kutafuta mbinu ambazo amezitumia mwamba mpaka kufika kule. Ametumia kitu gani mpaka kufika kule? CarryMastory kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuchukua hiyo picha ya Anjella pamoja na Kili Paul na akaja akasema kwamba anauliza jamani, kuna nini? Mbona ghafla hivi jamani? Ndio kwanza tunamuona Harmonize yuko zake na Bize na Fedha Case, halafu tena tunaweza kumuona Anjella yuko na Kili Paul. Kwa kuna watu ambao wanatafasiri kwamba wanahisi huenda Anjella anaweza kawa anampenda Kili Paul. Kili Paul ni mwamba fulani ambaye yuko fresh, ni mshikaji fulani ambaye yuko poa kiukweli, kimuonekano, jamaa limena body, liko fresh. Kwa hiyo wadada pia mimi naamini wanalielewa sana licha ya kuishi maisha yake ya kiasili asili, lakini wanamuelewa. Wahindi wanamuelewa hivi hivi, anatimba mpaka India kule na mambo yanakuwa ni burudani kabisa, mambo yanakuwa ni sawia. Kwa hiyo huenda pia watu wanahisi baada ya Harmonize kuonekana yupo na Fedha Case, basi Anjella pia anaweza kawa amevutiwa kabisa na Kili Paul, ndio maana ameenda kujiweka kule, ikiwa labda ni njia pekee pia ya kuhisi naweza nikatoka nikatoboa kimaisha kupitia huyu mwamba Kili Paul. Huenda ni mtazamo tu na fikra za watu, na tusi confirm na kusema kwamba ni hivyo, wakati ukumbe wana project zao ambazo wanataka kuzifanya, sisi tukaamini kwamba wanataka kuwa wapenzi, japokuwa yote yanawezekana, tusipinge. CarryMastory amepost na kusema kwamba kuna nini tena jamani, kuna nini tena jamani, kuna nini tena Anjella na huyu Masai Kili Paul, au Nana sema kwamba au Nana yeye kamua, au na yeye kamua kama bosi wake wa zamani Harmonize kuwa na Fedha Case. Kuna nini jamani tena Kili Paul pamoja na Anjella, au na yeye ndo ameamua mfuate bosi wake baada ya kumuona yuko zake huku na huyu Fedha Case, na yeye Anjella akasema kwamba na mimi acha nimtafute Kili Paul, tuendelee. Lakini ukiona kabisa Anjella anasema kwamba alipokuwa kule kwa Kili Paul kaenjoy sana na anaahidi kurejea tena huko, anaahidi kurudi tena kule. Kwa hiyo unaona kuna kitu ambacho labda akavutiwa sana, ameona kwamba yes, lazima nirudi huku, huku mbona kuna raha sana jamani. Wanasema kwamba jamani nimemwona, lakini Anjella alivyotunisha kwenye suruali yake hapo. Anasema kwamba jamani Anjella amevaa vibaya, Masai sidhani kama amemwacha. Anasema Anjella anatafuta huyo bado hajakuwa. Wanasema huyu Masai mbona HB hivi jamani, ka yuko vizuri kweli kweli, yani huyu Masai anavutia sana. Kwamba Masai bana ana muonekano wa kuvutia kweli kweli. Kwa hiyo kuna watu wameshavurugika akili tayari, wameshampenda Masai wa watu, wameshampenda Masai wa watu. Wanasema kwamba du, haya bana, haya bana, endeleeni kufurahia, lakini mnajua madhara yake. Huyu dada atakuja kupata huyu dada. Wanasema kwamba Yohana 1:3:21 mpaka 22, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda mapenzi yapendayo machoni pake. So kwa hamna maajabu hapo, kwani Anjella ni nini? Hana kitu chochote, ameshatoka Konde Gang. Sasa hivi ni mwendo wa kumpiga tu, tuna mwanifollow ili ajue kwamba sisi si watu wa mchezo mchezo.
Watanzania ndo wako hivyo yani, mtu akishazingua sehemu wanamchukia, wanaweza kumunifollow. Kwa hiyo unajikuta alikuwa na followers zake hata milioni 1 wanaporomoka mpaka wanabaki hata 200,000 kwa sababu tu eti katoka Wasafi, kwa sababu tu katoka Konde Gang, vitu kama hivyo. Haipendezi jamani, ukimfollow mtu mfollow tu kwa moyo wako na usipende lebo lebo, mpende mtu. Unasema kwamba hamna maajabu hapo. Kwanza Masai, asa kwa Masai wa kwanza kumuona na ndevu. Masai wengine wote huwa hawana ndevu kabisa, lakini huyu hapa Kili Paul namuona ana ndevu na yuko vizuri sana. Wasema naona Anjella akawa pisi baada ya kutoka kwenye kile kikundi. Anazidi kupendeza taratibu, anazidi kuwa wa moto. Wasema sema ana mbuganda kubwa nyie jamani, mmeona, lakini Anjella anatutisha, ni hatari kweli kweli au dada. Wasema kwamba ulivyojikausha kama hujaona ile video ya Hamu na Fedha kwamba ni bonge la video, ila umejifutua tu kama hujaona kitu. Ile video ni kali sana. Wanajifanya kujitoa fahamu, lakini ukweli ndo huo. Video moja makini imesimama kweli kweli. Wasema naona mimba imetoka, dada kaanza kuwaka, amekuwa mzuri. Inaonekana kule Konde Gang alikuwa anapitia manyanyaso sana, ndio maana sasa hivi anazidi kupendeza day after day. Kule alikuwa anateseka. Wasema kwamba hapa hakuna chochote cha maana. Kili Paul ni nini kwanza? Kili Paul ni nani? Na yeye ni nani? Na sisi mnatuambia ili iweje? Apambane na hali yake na sisi tupambane na maisha yetu. Hivyo tu ndio tunachokitaka. Hao mengine pambaneni nyie kama nyie. Wasema mimi nampenda sana Anjella, ni mpole, licha kuwa watu wanamzushia skendo zingine ambazo sio, ila mimi nampenda tu hivyo hivyo, na appreciate kweli kweli. Nampenda sana sana. Bwana anasema kwamba haya maisha jamani yanaenda kasi, mimi sina hata mia, sina hata pesa. Naanzaje sasa? Kwa mfano naanzia wapi naishia wapi? Alafu Anjella ndo anatutega kwa namna hiyo. Mwaka ndo huu umeanza, hatuna pesa, hatuna kitu chochote. Haya bana, endeleeni kutunyanyasa, mtakuja mtulipie tu. Bwana wewe sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii ya Together Online, basi unaombwa uweze kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Baadaye hapo inatokea alama ya kengele, unaigusa mara moja. Alafu kisha igusa, maana yake unakuwa umeturn on notification. Kwa kila tunapokupostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kila siku kupata taarifa zetu kwa wakati. Usimisi kabisa kwanza kupata taarifa zetu kwa sababu sisi ndo kijiwe cha habari. Taarifa zote ambazo za mastaa zinazokuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.